Na wananchi ambao wamekuwa wakipitia wakati mgumu kufuatia hasara ambayo ilisababishwa na uvamizi wa nzige mwaka wa 2019 katika kaunti ya Samburu wamepata afueni. Hii ni baada ya awamu ya kwanza ya mpango wa kuwasaidia wananchi ambao waliathirika kurejelea maisha yao ya awali kabla ya uvamizi wa nzige kuanza kutekelezwa kupitia ufadhili wa Benki ya Dunia kwa gharama ya shilingi milioni 34. Johnston Keti anaarifu zaidi.
Nyasi na mimea kwenye ardhi ya ekari 12,000 katika maeneo tofauti kaunti ya Samburu iliharibiwa na mabilioni ya nzige mwaka wa 2019.
2,000 hectares of land in this particular Samburu East were affected. Samburu North, again another 3,000 hectares of land were affected, pasture land specifically. Then coming to Samburu Central, around 600 acres of land under crop production was affected.
Baadhi ya wananchi katika maeneo yaliyoathirika wamekuwa wakihangaika baada ya mimea shambani kuharibiwa, huku afya ya mifugo ikiathirika kutokana na magonjwa ambayo yalienezwa na nzige.
Mimea ilikuliwa na nzige na pia mifugo ilipata magonjwa kutokana na ile vinyesi ya nzige.
Waliangamiza mimea, waliharibu mahali mbuzi wanakula, ng'ombe, so kulikuwa na madhara mengi, ng'ombe walikufa.
Hata hivyo, awamu ya kwanza ya mpango wa kuwasaidia wananchi ambao waliathirika kurejelea maisha yao ya awali kabla ya uvamizi wa nzige umeanza kutekelezwa kupitia ufadhili wa Benki ya Dunia kwa gharama ya shilingi milioni 34, huku wafugaji katika vikundi 136 wakilengwa.
Around 6,000 shots will be distributed at the end of the process, but we are not targeting shots alone. We also have farmers doing crop production. Others are doing things to do with feed.
Mbuzi 651 wamesambazwa ili kuwanufaisha wafugaji ambao wamepewa mafunzo katika vikundi maeneo ya Samburu Mashariki.
We are just trying to do livelihood restoration. Following the invasion, livelihood were destroyed.
Atasaidia sisi tunashunga, alafu tunatafutia chakula mpaka asae polepole, alafu tunahusia watoto ya shule. Atusaidie sisi kwa upande hiyo yote.
Hii mbuzi ambayo tumepata leo itatusaidia, tutaenda kulisha ipate kunona vizuri, ili tukirudisha katika market kwenda kuuza kama group, tutakuwa tumepata kipato kizuri ambayo inaweza kutusaidia tukiwa kama kikundi.
Wafugaji 100 katika vikundi vitano hapa Wamba, Samburu Mashariki ni miongoni mwa wafugaji 2700 ambao watanufaishwa na mpango huu baada ya kuathirika kutokana na uvamizi wa nzige mwaka wa 2019. Johnston Keti, Runinga ya Citizen kutoka Wamba, Samburu Mashariki.